Yeye asiloliweza.
Hello.
Hey, Julius.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama sana Gidi.
Niko hapa na Bwana Mulee na tumepata ujumbe wako kwamba ulikosana na mke wako last Saturday, eh? Ulimfanyia nini?
Ilikuwa hivi.
Kwa ufupi.
Nilitoka asubuhi, Saturday asubuhi. Kuna printer nilikuwa nimefanya order ikasemekana itakuja on 23 this month. Sasa on Saturday asubuhi nikapigiwa simu nikaambiwa printer imefika na kama inawezekana kujia hii printer kabla haijaenda na mtu mwingine. Sasa on the process kuna pesa ya hiyo duka ya bibi yangu ilikuwa upande wangu.
Mke wako ana duka?
Aya, kuna duka na mimi niko na duka yangu.
Oh, nyinyi wawili mna duka. Yeye ako na yake, wewe uko na yako.
Tuko na biashara sisi wawili.
Ah, aha.
Sasa kuna pesa nilikuwa imepitia ya M-Pesa ilikuwa imepitia upande wangu. Sasa vile nilitoka asubuhi nilikuwa nitoke niende nimtumanie hiyo pesa ifike kwake. Sasa kufika kwa barabara nikapigiwa simu nikaambiwa hiyo printer lipa pesa ama iende na mtu mwingine. Mimi nikaenda nikalipa ile printer. Sikuweza kumwambia sababu niliona tu nikimwambia hata taka. Hiyo printer ilikuwa yake, haikuwa ati nifanya nayo kazi. Mimi niko na zangu nafanya computer services. Sasa nilikuwa nataka kumnunulia yake na yeye akuwa anafanya nayo huko kwake.
Oh, ulikuwa unamnunulia?
Nilikuwa nataka kumnunulia yake ina cost 52,000. Sasa nilikuwa na 35,000 yake. Ile pesa nikatumia nikatuma kwa hiyo mtu wa printer. Nikakuja sasa akanipigia simu nikakataa kuchukua sababu nilijua tu nikimuelezea vile mambo yameenda atakasirika. On the process nikapata kazi ya kwenda kuchukua video. Mimi nikaenda kazi so sikushinda kazini hiyo siku. Jioni kukuja nikakuta kijana yangu wa kazi amemuelezea kila kitu.
Ameropokwa yote.
Ameropokwa yote, wacha kucheka bwana, nasikia vibaya.
Ah, unajua tunacheka vile umeisema bwana. Hadi huyu houseboy akatoboa yote.
Akatoboa yote. Sasa mimi nikakuja nikasema huyu amenjamu, sitaenda huko. Imagine since Saturday nimekuwa nikilala hapa kwa nduka kwa kiti.
Aya.
Nafunga jioni na naingia na najifanya fanya tu nimeenda watu wasinielewa, alafu narudi tena nakaa kwa kiti hapo.
Wafanyikazi wako wasione ni kama unalala hapo, unarudi unalala.
Bado nalala, lakini mfanyikazi wangu achaelewa kidogo sababu hakuna story yote, si alikuwa story. Sasa mimi najifanya ndume tu, namwambia haina shida, wewe tuliongea na hiyo mambo yakaisha. Lakini nilifanya hivi finally, nilienda nikatafuta pesa nyingine. Unajua hii si pesa za biashara, huwa zinaingiana halafu zinatoka tena. Pesa ile pesa iliweza kutoka, nikaona tu nimtumie hiyo pesa yake, halafu sasa ili at least atulie.
Kwa hivyo tayari umemtumia hii 35,000.
Nilimtumia 25. Sasa 10 ndio nataka sasa nipate, halafu nimtumie ili atulie bwana.
Na ile printer ushampatia pia?
Hiyo nitampea wakati nitamfanyia hiyo kimambo yote kabisa, ndio nitaenda nimwambie ulifanya makosa ukaenda kuniaibisha kwa hii na hii na kwa hiyo watu wangu wakati, halafu ishika printer ilikuwa yako.
Na anajua hii printer ulikuwa unamnunulia kweli?
Tulikuwa tumeongea, nilikuwa nimemwambia on before the end of the month nahitaji 52,000, kuna printer inakuja, na tukaongea vizuri, nikamwambia hiyo printer anataka ikuje ifanye kazi huku. Sasa hiyo hata nikipigiwa simu niliambiwa printer imefika, tulikuwa naye kwa nyumba.
Okay, kwa hivyo ulikuwa ushamwambia kwamba utamnunulia printer, eh?
Nilikuwa nimemwambia na
Okay. Na sasa hivi tunapozungumza mke wako yuko wapi?
yuko kazini tu, kazini anaendelea na kazi.
Yuko kwa duka lake, eh? Okay. Na anarudi tu nyumbani na amzungumzi.
Mimi si nimekwambia sijakanyanga huko.
Hujakanyaga nyumbani.
Ai, sijakanyanga huko mpaka ni
Na amejaribu kukupigia simu.
saa juzi ndio tuliongea,
Akasema namna gani?
akaniambia tu tukae tu, niende tukae tuongee.
Okay. Kwa hivyo anataka uende umuongee, eh?
Sasa aliniambia tu niende tuongee, lakini naona tu ile kukasirika yake haijaisha.
Kukasirika kwake haijaisha bado. Kwa hivyo ungependa labda uzungumze naye hivi leo, eh? Haya, shikilia hapo kidogo.
Una miaka mingapi Julius?
Niko na 31.
Na mke wako?
30.
Mmeoana muda gani?
4 years.
Okay, na ningependa pia kujua Bwana Julius, eh? Umesema huyu houseboy wako aliambia mke wako kila kitu, aliripokwa kila kitu. Na
Si mambo tu ya hiyo biashara na pesa.
Ngoja tu kidogo, usieleze mambo mengi, nataka tu ujibu tu vile. Kwa hivyo huyu houseboy wako ana uhusiano wa karibu na mke wako, kwa hivyo anaweza mueleza mambo fulani fulani, eh?
Lakini si ya familia, ni ya hiyo ya pesa.
Ni hiyo tu ya kuzungumza tu. Nauliza hivyo kwa sababu najua ni maswali muhimu uweze kujua mapema, kwa sababu si sasa hivi unasema unalala kwa sofa kwa duka lako, na huyu kijana analala wapi?
Kijana anakuanga tu anaenda kulala kwake alafu anarudi.
Karibu na nyumbani.
Hapana.
Okay, ni mbali, eh?
Nyumbani ni distance.
Ni muhimu sana uweze kujua haya mambo mapema, lakini nishajua kwamba si uhusiano wa karibu, ni ile wa kiheshima, eh?
Si sana wakati. Unajua kwanza yeye ndiye amemwajiri.
Oh, yeye mke wako nimemwajiri.
Wakati nitafuta kijana sikutaka kumwajiri.
Eh.
Unajua hawa wanawake wakati mwingine ukienda ufanye mambo anajiona yeye si mtu. Sasa nimwambia kuja kuna mtu hapa tumwajiri, akakuja
Oh, kwa hivyo nani amemwajiri? Wewe ndio umemwajiri ama mke wako?
mke wangu ndiye amemwajiri, ndiye anamlipa pesa.
Ndiye anamlipa pia? Ndugu yangu bwana.
Yaani nampea pesa tu na anampea mambo kama hayo.
Bwana Julius.
But they are not so close.
But they are not close. Hapo hapo una hakika, eh?
Hapo niko na uhakika kabisa.
Haya, shikilia hapo basi, tunaenda kwa habari. Baada ya habari tunampigia simu mke wako, eh?
Okay, sawa.
Do.
Ikiwa houseboy ndiye anaambia mke wako kila kitu jamani. Na yeye ndiye amemwandika na anamlipa.
Bwana we.
Ndugu yangu bwana boss. Bwana Ghost, hapo hakuna kitu.
Ah, kitu hakuna.
Ah, okay. Na tuone mambo itakuwa vipi. Kwa hivyo Purity, tunakutafuta kutoka hapa Radio Jambo jamani. Hello Purity. Tunashukuru sana kwamba umeweza kumalizana na customer na umerejea tena. Sasa mzee wako anasema anaogopa kurudi nyumbani kwa sababu anahisi alikukosea sana na ametuomba tumsaidie aweze kuongea na wewe.
Ati anaogopa.
Hivyo ndio ametueleza, anasema ilikuwa ni mambo ya pesa, sijui alikuwa anafaa kukupatia pesa na akaamua kutumia ile pesa kununua printer, na hiyo printer pia alikuwa anafaa kukununulia. Sasa anasema alikosea sana na anasikia vibaya.
Aliniambia.
Sasa labda wewe tueleza nini ilitokea jamani. Unajua sisi tunakueleza yale ambayo ametuambia.
Amewaelezea nini?
Ametuambia mlikoseania mambo ya pesa. Ni hivyo ama labda kuna mambo mengine?
Kuna mambo mengine.
Ilikuwa tu ni mambo ya pesa, eh?
Mimi niko na M-Pesa na niko na kazi nyingine.
Mhm.
Yeye ako na M-Pesa na kazi nyingine. Sasa Friday kulikuwa na float mingi, sasa akaniambia nilipositie customer fulani 35,000.
Mhm. Ah.
Sasa kudiposia customer, wakati alikuja jioni, the following day nilikuwa na biashara alikuwa ametoa 70,000.
Mhm.
Sasa sikuwa na pesa yote, nikamwambia kuna pesa nilitoa fulani kwa duka la mzee wangu, ataniletea, akampromise ataniletea, nikampatia ile nilikuwa nayo. Sasa nikamwambia ingine nitampatia.
Mhm.
Ndio wakati mzee alikuja kukuja na pesa, alikuja kama amechelewa, ndio anafunga kazi anakuja nyumbani. Sasa kumuuliza akasema aliogopa kubeba hizo pesa. Sasa Saturday asubuhi nikamwambia juu naenda kazi, wewe ukifika tu tumane hiyo pesa hivi ndio nisikozee biashara.
Mhm.
Sasa nikangojea pesa, nikangojea, nikangojea mpaka Saturday jioni mzee akaenda, mpaka alizima simu by the way. Sasa anachukua mpaka video. Sasa wakati nipigia kijana wa kazi huko akaniambia ati mzee alienda kuchukua video. Nikamuuliza acha kutuma, akaniambia hajanituma. Sasa mimi nikakasirika. Sasa kukasirika, wakati nikasirika, nikashinda kufanyia huyu biashara nini. Pesa yake alitoa kwangu na lazima nipatie alipe mkulima mwingine. Mpaka hiyo biashara akaona kama namdanganya. Na alikuwa ameshatoa pesa kwangu.
Okay.
Na huko mzee naye simu ni mteja. Sasa ndio nikashinda nini naendelea.
Hakuniongelesha sasa mimi hakuniongelesha Saturday sikumuona.
Hakurudi nyumbani.
Saturday sikumuona na simu yake bado ilikuwa mteja. Sasa mimi nikaamua njoo si mbali sana, wacha nichukue gari niende huko kazini nione nini shida. Kwenda kukakuta kijana si akanielezea. Sasa mimi ile kitu nilifanya nikasirike zaidi, hiyo maneno nilifanya na hiyo pesa. Hatuko tumeongea, tungeketi aniambia nataka kufanya hivi hivi sawa. Nilikuwa nataka printer kwa kazi yangu, nilikuwa nataka printer. Lakini angeniambia before aende printer, angeniambia.
Angekuambia kwanza.
Angeniambia kwanza shinda sasa ilitoka mimi nilikosea biashara mwenye alikuwa ametoa pesa kwangu kwanza nilimkosea.
Na hiyo printer yenyewe umeipata kweli?
Sasa amenipatia juu ni nini, si yote.
Nasema hiyo printer ambayo anasema alikuwa anakununulia, amekupatia hiyo printer ama bado?
Mimi bado sijamuona.
Hujaona au hujamuona na hata hujaona hiyo printer.
Hapana.
Kwa hivyo hata hujui kama ilikuwa ni story.
Hata sijui kama ni ukweli.
Haya, Julius, hebu zungumza na mke wako kwa sababu tayari amejieleza pale. Umemsikiza kwa makini?
Nilikuwa nasikiza.
Haya, mueleze, muongee naye basi.
Sitaki. Hello.
Hello.
Morning. Hello.
Hello, nasikia.
Mimi nilipiga simu Radio Jambo sababu nilikukosea kidogo. Lakini all in all, hizo vitu zote nilikuwa nimeenda kupanga ni zako. Na si hizo peke yake, kila kitu yenye niko nacho ni chako tafadhali. Ndio tu nimeomba, nataka kukuomba msamaha kwa yale niliyafanya ile siku. Najaribu, najua tu ulikasirika sababu ya zile pesa zilikuwa nikutumia hiyo asubuhi.
Ndio kwanza ungenielezea.
Lakini
Ndio kwanza ungenielezea. Mbona kunielezea kwanza? Ndio kunielezea hiyo yote.
Nilikuwa nimekuambia vizuri, tukaongea mambo ya printer, nikakwambia nataka 52,000 before the end of the month.
Sasa mbona hukuniambia pesa? Ndio uliacha kama customer, nilikwambia customer ametoa pesa, mbona hukuniambia? Hiyo pesa itapatikana.
Mimi tu nilifika tu kwa barabara nikapigiwa simu nikaenda, na hata nikaenda hiyo printer Nairobi, na sikuweza hata kukuelezea vizuri, imeenda mpaka Nairobi.
Sasa wewe ulinikosea juu hukuniambia ukweli, ungeniambia juu ulikuwa hapa nikisema customer ametoa pesa na huyu wakati ulitoka asubuhi ulikuwa unaenda kutumana pesa.
Lakini najua tu niliambia
Na kwa hivyo ulikuwa umeshatumia pesa, mbona hukuniambia? Hiyo ndio ilifanya nikasirike. Juu hukuniambia ukweli.
sasa ndio nakuomba tu msamaha, unisamee na sitafanya hiyo tena. Tufanye biashara zetu vizuri, tufanye hiyo kazi ya printing vizuri na unisamee. Cha muhimu ni unisamee.
Mimi nilishakusamea kutoka Saturday, lakini ulinikosea tu kukosa kuniambia ukweli.
Ulinisamea kabisa?
Kama sikukusamea tungekuwa tunaongea saa hizi. Kama jana tungeongea.
Okay.
Kwani bwana Julius umeshtuka umesamewa? Hujaamini?
Siamini lakini huyo mtu.
Au uamini kwamba mke wako amekusamehe?
Ai, huyo wacha niamini tu. Nitaona.
Au kunatarajia kwamba au
Kwani nini? Mimi nilimsamea juu nampenda kama mzee wangu, hata kama alinikosea.
unampenda kama mzee wako, kwa hivyo ulishamsamehe.
Sasa Gidi, kama ananipenda kweli, ingawa nilitaka sasa ndio mtu hajabadilisha nguo mimi naenda nanunua ingine navaa, ikipata uchafu nanunua ingine navaa.
Na kwa nini wewe hujaenda nyumbani kubadilisha nguo? Kwa nini unalala huko nje?
Mimi naona tu nikienda huko tutaanza kuteta hapo, na sitaki huyo bibi yangu aende kwao ati isemekane ati tumekosana vile nampenda.
Lakini si umesikia?
Gidi, si ndio angekuja, mbona anasema anajiogopa kukuja tutete? Mbona kukuja basi? Aone kama tutateta.
Mbona hukwenda nyumbani ndio uone kama atateta na aende kwao jamani?
Sasa hiyo wiki yote nikimuuliza alikuwa wapi, akanijibu alikuwa wapi. Akaniambia alikuwa wapi?
Hiyo wiki yote hata mimi hata sijawahi shika kijiko hivi nikikula hata siku moja.
Mbona muulize mbona?
Bona kwani mna mke wako hajakufukuza nyumbani bwana Julius? Mke wako hajakufukuza nyumbani? Hajakufukuza?
Sasa kama leo ameconfess kwa Radio Jambo, na najua ni shabiki wa Radio Jambo vizuri, leo nitaenda huko, nikipata tatizo lolote nitapiga simu huko mara moja.
Aki wewe Julius bwana.
Sasa unacheka naona kama ni madharau bwana.
Hapana, si ati kwa ubaya, wewe ndio unatufurahisha jamani.
Kwetu ni kwa baridi saa hizi ya kunywa chai.
Okay. Kwa hivyo bwana Julius, Kwa vile mke wako amekusamehe, itabidi sasa ufunge safari uende nyumbani na umweze hata kuongea hata zaidi, eh?
Eh. Eh. Eh.
Gidi na uongo aache, akijua au akiwa ananidanganya uongo aache.
Na uache uongo. Unajua hata hujajibu
Kama ni pesa anataka niambie tu nataka pesa fulani. Hata mimi namuomba pesa ananisaidia na pesa.
kweli.
Ananiambia nisaidie na pesa namsaidia juu kazi yake na yangu yote zote kazi ni zetu.
Hiyo ni kweli. Na
Ile kitu ananidanganya, nakaa hapo nikingoja. Sasa nilingoja biashara karibu apigie customer care. Aliniambia mimi nakaa mwanamke mwizi akapigia customer care hiyo M-Pesa yangu ifungwe. Ani alinidanganya maji.
Imagine. Imagine. Bwana Julius, eh?
Yes.
Si vizuri hata kidogo tafadhali. Kuwa mwaminifu kwa mke wako, eh?
Eh.
Okay. Na wacha niwaulize, unajua hii ndoa yenu inanifurahisha kidogo, especially kwa hii mambo ya biashara, eh?
Eh.
Yaani kila mmoja wenu amefungua biashara kivyake, eh?
Hapana.
Iko namna gani?
Tulianza sisi wawili tukafungua biashara moja ikazaa ingine.
Oh, ikazaa nyingine. Kwa hivyo mmoja anasimamia moja na wewe unasimamia nyingine.
Sasa kila mtu anasimamia yake na hesabu zake.
Oh, anafanya hesabu zake, kila mmoja anafanya hesabu zake na biashara yake. Okay. Na zile mapato ambazo mnapata mna share ama kila mmoja anajiwekea mapato yake?
Sasa hiyo tunafanya kama ni development, tunaenda tunafanya tu kama ni plot, tunaenda tunanunua, kama ni shamba tunaenda tunanunua hivyo.
No, lakini nasema mapato ya biashara kila mtu anajiwekea kwa akaunti yake.
Hapo mtu ameweka kwa akaunti yake.
Nauliza tu ili labda kwa sababu ni jambo ambalo inaweza saidia wananchi wengine ambao pia wanapitia matatizo ya biashara kama familia, kwa sababu unapata wengine wanafungua biashara kama bibi na bwana, inakuwa biashara moja tu ile, na labda inaleta shida baadaye. Kwa hivyo inaweza kuwa mfano mwema. Yaani labda ukifungua biashara alafu izaene, unapatia mke wako anasimamia moja na mume anasimamia nyingine, kama vile nyinyi mmefanya, eh?
Unajua kwa familia hao wanawake siku hizi ukikaa ni kama unataka kumwekea kumkazia sana, inaleta shida zingine kwa familia.
Okay. Lakini hayo ni mambo ambayo labda tutaongea baadaye.
Sasa
Kwa hivyo kwa sasa mmesameana. Purity umesema umemsamehe bwanako, eh?
Mimi nilimsamehe kabisa.
Kwa hivyo arudi nyumbani mara moja.
Ai, si nafaa kukuja nyumbani kama mzee.
Okay. Haya, Bwana Julius.
Hello.
Hebu ambia mke wako maneno ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali, matamu tafadhali.
Sweetheart, nakwambia nimefanya vizuri ukanisamehe. Kwanza nataka nifunge kazi saa hii, kwanza nikupeleke house kidogo, tuende tukajadiliane hayo maneno. Tayarishe. Hello.
Unasikiza?
Kila kitu unajua tumetoka mbali
We Julius.
na pia tunaenda mbali.
Julius.
Sasa
Julius, ongea kwa sauti jamani, watu wakusikize. Na nimesikia tu unataka kupeleka mke wako out. Eh?
nakwambia sweetheart,
Eh.
tunataka leo tufunge kwanza, nifunge kazi kidogo, tuende out. Tumebarikiwa na kila kitu, tuende tu at least tuongee kidogo, turidhike kidogo, ufurahi. Nataka tu kuona umefurahi tafadhali.
Okay. Haya, Bi Purity. Hebu ambia mke wako, mume wako pole, maneno matamu ya mwisho tukimaliza.
Mimi naweza mwambia mimi nampenda kama mume wangu.
Mwambie tu kwa sababu anakusikiza, mwambie tu Julius.
Na Julius, sasa
Yes, yes.
mimi kama bibi yako nakupenda
Okay.
tena nakuheshimu kama mume wangu. Sina maneno mengine.
Wow. Julius amesema anakupenda kama mume wake, lakini ana maneno mengine, lakini anakupenda.
Yes.
Kwa hivyo wewe ndio uache ukora sasa, eh?
Sawa.
Kwa sababu wewe una ukora ingine hapo kidogo. Wewe uko na maswali, uko na mambo mengi ya kujibu wewe ndugu yangu bwana Julius, eh?
Si mengi sana.
Ni mengi. Wewe Julius, wewe. Wewe Julius wewe. Hebu enda nyumbani uoge kwanza, ubadilishe nguo.
Uoge.
Hayo mengine utajibu nyumbani. Alafu upeleke mke wako out, sawa?
Sawa.
Haya, asanteni na Mungu awabariki.